Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mtakuwa mkizisikiliza kaswaida zilizoletwa kwenu na Almadrasati Lmubarak iliyopo katika mtaa wa Airport Dodoma, ikiongozwa na Al-Ustadh Abdallah bin Ali Athman. Karibuni.
Ewe ndugu yangu, ewe ndugu yangu, hadi leo wawaza nini? Hata kusali hutaki kusali, hata kusali hutaki kusali. Hata kusali hutaki kusali, hata kusali hutaki kusali. Yuwapi baba, yuwapi mama, yuwapi baba, yuwapi mama leo? Hata kusali hutaki kusali, Allah, hata kusali hutaki kusali. Si baba, yuwapi mama, yuwapi baba, yuwapi mama leo? Hata kusali hutaki kusali, Allah, hata kusali hutaki kusali. Mwanadamu sikia, yafaa kuzingatia. Mwanadamu sikia, yafaa kuzingatia. Wapi baba, yuwapi mama, yuwapi baba, yuwapi mama leo? Hata kusali hutaki kusali, Allah, hata kusali hutaki kusali. Mwanadamu sikia, yafaa kuzingatia.
Yu wapi baba na mama? Tumewazika. Swali kabla hujaswaliwa. Swali leo ndugu yangu. Yu wapi baba na mama? Tumewazika. Leo au sasa hivi na wewe tunakuzika. Swala Mwokozi wako pale pako kaburini. Swali leo ndugu yangu, swali kipenzi wa Mungu, ama usingoje kusaliwa. Yu wapi baba na mama? Ama na wao tumewazika. Ama leo au sasa hivi na wewe tunakuzika. Swali leo ndugu yangu, Allah swali kipenzi wa Mungu, Allah swali kabla hujaswaliwa, swali leo, swali, swali, swali.
هذا ولما شهرا به تم من حمل أحمد. هذا ولما شهرا به تم من حمل أحمد. هذا.
هذا ولما هذا ولما شهرا به شهرا به تم من حمل أحمد.
هذا
فيما قتل Mwanadamu sikia, mubaraka, hayo tunayokwambia, oh yafaa, yafaa kuzingatia. Mwanadamu sikia, mubaraka, hayo tunayokwambia, oh yafaa, yafaa kuzingatia. Ah, mwanadamu, mwanadamu sikia, oh mubaraka, hayo tunayokwambia, oh yafaa, yafaa kuzingatia. Ah, mwanadamu, mwanadamu sikia, oh mubaraka, hayo tunayokwambia, oh yafaa, yafaa kuzingatia. Muda unapotimia, hapana, hapana tena ngojea, oh mauti, mauti hukufikia. Muda unapotimia, hapana, hapana tena ngojea, oh mauti, mauti hukufikia. Muda unapotimia, hapana, hapana tena ngojea, mauti, mauti hukufikia. Muda unapotimia, hapana, hapana tena ngojea, mauti, mauti hukufikia. Mauti hukufikia, popote unapokaa, huna pa kukimbilia.
Peke yako mja umeangamia, una la kuhurumiwa. Amali ya kheri ndiyo itayotufaa. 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 Amali bwana, amali ya kheri ndiyo itayotufaa. Amali ya kheri ndiyo itayotufaa. Amali ya kheri ndiyo itayotufaa. Amali ya kheri ndiyo itayotufaa.
Tumboni mwanadamu fikiri,
Fikiri.
Ulikuwa kitu gani?
Gani?
Zama za kuumbwa kwako,
Kwako.
Ulipokuwa tumboni,
Tumboni mwanadamu fikiri,
Fikiri.
Ulikuwa kitu gani?
Gani?
Zama za kuumbwa kwako,
Kwako.
Ulipokuwa tumboni,
Tumboni mwanadamu fikiri, ulikuwa kitu gani? Zama za kuumbwa kwako, ulipokuwa tumboni.
Utakwenda peke yako
Chini adhabu iko, utakwenda peke yako kaburini ukakae, wende ukalaze chini adhabu. Ndugu mwanadamu, lazima ukae na ufikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, na katika huko kutuumba ametuwekea sheria zake, nayo ni kufuata maamrisho yake na kujiepusha na yote ambayo aliyetukataza. Na kubwa zaidi ni kufanya ibada ambayo kwamba itakayokunufaisha wewe baada ya kuondoka katika hii dunia, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa ajili hiyo, lengo la kutuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya ibada na kujiepusha na yote ambayo aliyotukataza. Ndugu mwanadamu, lazima ufikiri kwamba wangapi tulikuwa nao katika hii dunia na leo hii wametutoka. Alikuwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua. Walikuwepo masahaba walioshikamana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama juu ya kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua. Walikuwepo mashehe wanazuoni wakubwa wakubwa, na leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametuondoka. Kwa ajili hiyo lazima ufikiri mwanadamu, dunia hii ni ya kupita, wala si yenye kukaa milele, kwani hakuna siku mpya ewe mwanadamu unayokutana nayo isipokuwa ardhi inakusemesha wewe. Inasema ardhi kumwambia mwanadamu kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tamshi ala dhahri, unatembea katika mgongo wangu, wa masiruka ila batni, na maishilizio yako wewe ni katika tumbo langu. Watadhahaku ala dhahri, na unacheka juu ya mgongo wangu. Thumma tabki fi batni, kisha utakuja kulia wewe katika tumbo langu. Watafurahu ala dhahri, na unafurahi juu ya mgongo wangu. Thumma tahzunu fi batni, kisha utakuja kuhuzunika wewe katika tumbo langu. Watuslimu ala dhahri, unafanya madhambi juu ya mgongo wangu. Thumma satuadhibuka fi batni, kisha nitakuja kuadhibu wewe katika tumbo langu. Wataakulu shahawati ala dhahri, na unakula matamanio ya kiulimwengu juu ya mgongo wangu. Thumma yaakuluka dudu fi batni, kisha watakuja kukula wewe madudu katika tumbo langu. Ardhi inaendelea kumweleza mwanadamu, ana baitul wahsha, hii ndiyo nyumba ya vituko. Wa ana baitul wahda, na mimi ndiyo nyumba ya upweke. Wa ana baitu dhulma, na mimi ndiyo nyumba ya giza. Wa ana baitu dhiqi, na mimi ndiyo nyumba ya tabu sana.
Mimi ndio nyumba ambayo kwamba anayoulizwa mwanadamu kwa yale ambayo aliyoyafanya hapa duniani. Kwa ajili hiyo, jitahidini sana kufanya ibada ili mkawe katika wale ambao wenye kustarehe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka katika hii dunia. Kwa heri mwanangu, leo
Twanyanyua mikono kukuomba Mola, twanyanyua mikono kukuomba Mola. Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie. Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie. Akanyanyua
Wanyanyua mikono kukuomba Mola,
Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie. Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie, Rabbi tukubalie. Akanyanyua